ATV, Amani TV DRC.
Kuja kutimiza mapashwa yake kama mzalendo wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mchaguliwa wa jiji la Uvira Mwamba AMZA Hassan amepata fursa ya kujiorozesha na kupata kadi yake ya uchaguzi hapa jijini Uvira baada ya msafara ya wakereketwa wake waliomsindikiza kwenda kujiorozesha kwenye kata la Kavimvira kunako shule la Ezio ambako mbunge yule amepata fursa ya kuweza kupata kadi lake la uchaguzi akiwa amesindikizwa na watu wengi, pia akiwa mbele ya watu baada ya kupata kadi lake la uchaguzi. Mbunge jimboni AMZA Hassani, mchaguliwa wa jiji la Uvira, amesema ni jukumu ya kila mkongomani kujitahidi kupata kadi hilo, kwani ndilo litamsaidia kuweza kupiga kura mnamo mwaka huu wa 2023 kwa kuchagua wabunge jimboni, wale wa kitaifa na wakuu viongozi wengine wa mahali. Ameomba kwa raia wa jiji la Uvira kufanya jitihada zote ili kupata kadi zao za uchaguzi, na hebu tumsikilize.
Kama mkongomani yote, wakati huu ni wakati wa enrôlement, wakati wa kujiandikisha, wa kutafuta kadi ambayo itatupelekea kuchagua viongozi wetu wabunge kama vile rais wa nchi. Leo nimekuja kujienrôler kama vile masharti ama kama vile devoir yangu civique, kama vile mkongomani napasha kuja kujienrôler ili nipate carte yangu ambayo itanipermettre kuchagua viongozi ninayowataka katika nchi yetu. Mchakato unakwenda vizuri kama gisi rais wa nchi alivyozungumza kwamba mwaka huu 2023 ama mwaka 2023 ni mwaka wa uchaguzi, na kweli uchaguzi wa kuwepo, ni watu wajiandae ili washiriki ipasavyo kunako uchaguzi, na hilo tunahakikisha kwamba uchaguzi utakuwepo kutokana na kauli ya rais wa nchi. Bon, ni kwamba watu wanapaswa kuwa wavumilivu, watu wanapaswa kuwa wavumilivu. Processus itachukua mwezi mzima na tarehe 16 hapa karibuni, tarehe 17 wana clôturer, lakini tutaendelea kuplaider parce que tunaona kama population bado ni wengi, watu ni wengi ambao bado hawajakuwa enrôlés. Tutaomba pour que waongeze masiku kama itawezekana, ili kila mtu ahakikishe kwamba amepata kadi yake ya uchaguzi. Matatizo ya kiufundi ni moja katika sababu ambayo inachelewesha kazi hii ya kuorodhesha watu.
Na kuomba kuendelea kufuatilia chaneli hii A-TV na usikose kusambazia wengine, pia kujiunga nasi ukiendelea kucomment na kuendelea kutupenda daima.
ATV, Amani TV DRC.